Then 30,000 ina make sense. Lakini mtu ameenda high street. High street ati Zara hii ya kununua €20, €30, €40, €60 mpaka uhesabu mpaka ifike 30,000 US dollars. Jowadwa, tuseme tu kweli, kama uko na laana za ukoo zenye zimekukalia katikati, zimekukataza huwezi kujiendeleza kama binadamu, stop spreading that to other people who grew up in decent homes and were taught how to become adults. Wengine wenyu, you failed at being adults. You've been the worst kind of adult. You are adults behaving like children. You are adults planning and talking about life like children. You don't understand that as an adult, you need to be putting something away for your children. You need to be spending your money responsibly. You need to be thinking about the future. You need to have an investment, a home. Whether it's in Europe, America, or it is in Kenya, as long as you have a home. Yenye mtu akubishi mlango after 30 days. But mnajaribu kumanipulate watu mkisema ya kwamba oh, ati everything we are renting. Mtu anakuambia, lakini wewe unaongea hivyo na una rent.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hmm?
Sitachukua mic, natamani Collins akuje. Yaani nakuambia pale mapenzi ilikuwa moto moto, mpaka sisi tulikuwa tunajiona ni kama mayatima wa mapenzi. Unasikia, "Baby, I'm going to Carrefour," ama "I can go to Quickmart Kangundo Road," and yani nakwambia Collins ameangukia, yani Lady Jack, nakwambia kama sisi tungekuwa watu wa wivu sahii tungekuwa tumekufa.
Wow.
Tukienda kufanyiwa post mortem ama inaitangwa post what hii ya
Eh, ni postmortem ile kupasuliwa kuangaliwa ndani.
Unapatikana ni wivu imetua. Lakini anyway, mi nataka kusema hivi, Collins, congratulations.
Yeah, congrats man, congrats.
Congratulations, congratulations. Yeah.
Because again, guys, wacheni niwaambie kitu moja.
Ndio hivyo.
Jamaa Masika najua atachukua mic in a minute. Niwaambieni kitu moja. There is absolutely no way unaweza sema ya kwamba, unajua, huwezi sema ya kwamba mtu ashughulike tu na hizo maploti when their immediate surrounding is not conducive. Hebu tuongee tu kweli Pao. Si first of all unataka utengeneze boma yako iwe inang'ara, you got nice seats, nice dining table, uko na ka fridge, uko na alafu ndio unaenda huko nje unatengeneza nini? Mali. That's the way it is. That is just the way we are naturally kama wanadamu, you know? You first of all make your immediate surrounding. So there is absolutely no way unaweza angalia TV ya mtu usikie naye uwivu, usikie naye uchungu kwa sababu wewe una TV hiyo size. Ati oh, TV yangu ya saloon is even bigger than that one. Ati Malisafi ana dress TV. Already ashasema Wajaluo hawafai kuwa wanafurahia stori za ma TV. Alafu anaenda anajicontradict akisema TV yangu ya saloon iko bigger. Wivu wewe. Wivu! Johnny Blaze, wivu! Ah, tuseme tu kweli. Ah, Malisafi aache tu wivu ndio safi. Mama Zita, achukua mic, mimi nimechoka. Hawa Wajaluo na drama za kijinga, I'm tired hawa.
Eti TV yangu ya saluni kubwa. Malisafi, ile kitu tumefanya kwa hii TikTok, we've let him be who he is for so long. Kuna hiyo tabia yake, inabidi tuiteke nyara, inabidi hiyo tabia tuiteke nyara. Malisafi, hata siwezi kuja kwa nini yako comfortably jamani.
Itabidi hiyo tabia tuiteke nyara, uache tabia ya wivu Malisafi. Kwani ulilewagwa vipi? Ai, eh? Wivu sio kitu kizuri Malisafi. We ni ile kitu nani Pau amesema postmortem ikifanywa ukipasuliwa unapatikana ulikufaga na wivu. Ah, jamani, maradhi mabaya wivu Malisafi. Ai, sio kwa staila hiyo Malisafi bana.
Alafu Monique, Lady Monique. Thank you, darling.
Ai, Kolo, congratulations.
Mama Sita, Mama Sita, Mama Sita, alafu poleni na hiyo kelele.
Na
We are in the neighborhood. Kelele iko. Sasa Mama Sita, sikiza. Tuko ghetto guys, tuko ghetto. Sikiza. Saa hizo ako hapa na anatusi wa mama wakubwa wenye wanaweza kumtumia hizo mihela kina Kolo wanapata.
Bana
Anatutukana kutoka asubuhi mpaka jioni. Unajua anatutukananga sana. Waelewa?
Ah, Malisafi 24/7, yani nishamwonaga uwaga natukana kwanza nyinyi.
Alafu
Kwanza unatukana wamama wa klani yako ambao anaweza kuwa na huruma na wewe Malisafi.
hey, hey sana.
Kwa staila gani? Yani hakuna mtu unapenda, hakuna mtu ni mzuri kwa Malisafi. Sasa hata we mwenyewe si mzuri kwako, macho pia yana read. Malisafi, change your ways. Change your ways Malisafi, sio kwa staila hiyo.
Chukua mic Pau. Thank you Mama Sita.
Utakufa kwa wivu. We mwenyewe nasikia ni kafupi kama mavi ya mwisho, sio kwa
Ukweli lazima tuseme.
Lakini
staila hiyo.
Ukweli lazima tuseme. Yes. Yeah, Pau chukua mic.
nikuulize kusema tu kweli, Lady Jacqueline, kusema tu kweli, tuongee hapa. Ukienda kuangalia Kolo vizuri hivi, unaona kifua vile imejaa. Ukiangalia kwenda kuangalia hivi shoulders, yani unaangalia ni mwanaume mwenye misuli. Nakwambia leave alone, ukiteremuka chini hivi kidogo, hata akivaa hata sweatpant unaona amebeba what her mama gave her.
Hai Pau, him him him.
Na nina simu niache ni land. Ukiteremka huku kwingine kwa Malisafi unapata Malisafi amebeba nyonyo kunishinda. Ukiteremka chini kidogo ako na kitambi. Sasa ukiteremka tena chini, hata avae sweatpant iko tight aje, unaweza fikiria ni boiler, inafaa idungwe shindano ipasuke. Surely atapata wapi mtu? Unauliza swali. Haki ya Mungu, haki Lady Jacqueline. Sasa wamama wa majuu wanataka chuma za doshi, tafadhali, chuma za doshi, eh?
Yeah, hapo hapo sasa.
Hapo sasa wawache tu Collins, wawache Collins anini
Yeah. Waache Kolo. Kolo.
ang'are.
Collins, cheza kama wewe. You are single, you are able to mingle. Mingle, baby boy, mingle, mingle. Make sure you are mingling. It may change maisha yako. Because at the end of the day, there are so many single ladies looking for fit, young, handsome, Luo specimen. You know? Because they know Luo specimen, kuna venye, hata huko side ingine, ile nyumba ya pili, hawako vibaya sana. You know? So wewe mingle, wacha mtu asikuwa, hakuna wivu yenye inafaa ikustopishe. Na kama ni TV ndio unataka na baby girl anataka kununua TV, wacha baby girl anunue TV roho safi. Ya, wewe kaa chini kwa sofa yako mpya, watch TV yako, switch channel na remote. Life is once, oh.
Lady Jacqueline,
Life is once at the end of the day. Pouch kwa mic. Mimi I'm tired.
Lady Jacqueline, sijui kama mko ready niwaoneshe house tour.
Hebu tuoneshe. Tuonyeshe, ni kwenye big screen.
Hata
Haya, shuka basi.
hata nishuke nikuje na simu yenye nilirecord house tour yenye imefanya mpaka Kolo akafunguliwa podium.
Sawa, sawa. Sawa sawa. We want to see nyumba ya Kolo yenye inaleta maumivu. We want to see you. Ah?
Big screen.
Eh, tutamweka big screen. Ah?
Nakwambia mimi nasemanga umbea haitaki uzembe. Nawezaje kuwa
Thank you, thank you. Haya, shuka alafu rudi Pau. Tunataka kuona hiyo nyumba.
hata nishuke.
Ama Uko ready?
Ngoja kidogo nione nilirecord. Hapana, nataka kuona nimerecord na simu gani ndio nione kama nashuka.
Sawa. But guys, all in all, we want Luos to start supporting other Luos.
Oh.
Na mimi, I want to tell you guys something. There is something I say all the time. Na hapa ndio sasa nitakosana na wengine wenyu. Hapa ndio sasa nitakosana hata sina. Lakini tuache wivu kama Wajaluo. Wajaluo in general tuko na wivu na progress ya wengine. Jana ama juzi kwa pilka pilka zangu za kutafuta umbea, nimepata mama mwingine amefungua tena bonge la live, anaambia watu venye hawafai kuinvest. Mama Mjaluo pia mwenye ako na wivu ya kupindukia, hawafai kuinvest kwa sababu gani? The most important thing to you is your relationship with God. Sikatai ya kwamba it is good to be at peace spiritually. And God to each person means something different. Mungu to you may mean Jehovah. To someone else it may mean Allah. To someone else it may mean just a tree. Kwa mwingine ni ng'ombe. Mnanielewa vizuri? Kwa mwingine Mungu ni ng'ombe. Ng'ombe venye naenda bo, huyo ni Mungu. Kwa mwingine ni farasi. Mnanielewa? Thank you, Mama Sita. So God can mean anything for anybody. Rosh, thank you so much. Anything. Anakuja kama auka in the lake. Sometimes ako huko juu ya mlima, sometimes ako ndani ya lake. God can mean anything to anyone. So this idea ya kwamba the most important thing in this material world is your relationship with God, it is not a bad thing. It is good for people to be grounded spiritually, depending on what kind of spiritual leaning uko nayo. But huwezi kuja hapa TikTok uambie watu ya kwamba all is vanity, they should not invest, hawafai kuwa na nyumba, hawafai kuwa na wewe. Saa hizo umenunua nguo, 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 matakataka, nguo worth $50,000, nguo yenye ina rot. You know clothes, when you don't wear them all the time, utaenda kwa closet yako utapata hiyo nguo imeanza kunini, kurot. Do you guys know that? Huh? Viatu ukiweka hapo usipovaa for one year, utaenda utapata hiyo leather imeanza kukunjana, leather inakuwa smaller, ina shrink. Did you guys know that? Hebu mniambie. And yet you are here on TikTok telling people not to use their money to better their lives. Ya kwamba msijali about houses, hizo manyumba watu wanajenga, all is vanity. Amuta ati sijui nani yule jamaa mwenye amekufa kule Chiga, si niko hapa Kisumu, si hapa Chiga, about 20 minutes from me here. Si kuna jamaa juzi amekufa, a news reporter, sijui alikuwa anakulana na mwanamke mwingine na sijui inasemekana sijui alimeza Viagra, Viagra ikakua ikakua, alafu sasa ilifanyika hivyo yeah? Mama Sita, the blue pill, blue pill ilifanya venye blue pill ilifanya, na ndio hiyo kidogo kidogo ameenda sasa hivi, na sasa apparently ameacha nyumba kubwa huko Chiga, and that, apparently that should be a bad thing. Guys, stop lying to people. Wacheni kudanganya watu hii TikTok. Wacheni kudanganya watu. Nyinyi ndio mnaturudisha nyuma kama Wajaluo. Na uongo zenye haziishi. You are there lying to people ya kwamba building a big house like the one that that gentleman built for his family is a bad thing. Ati kwa sababu anaenda kukufa. How about his children? How about his wife? How about his grandchildren? What if mamako angejenga nyumba ingine kubwa, bedrooms hata tano? Ungekuwa uko nje unahangaika na stori za nyumba kweli? Tuseme tu kweli. Ha? Alego Babe, huyu Alego Babe mwenye ameingia hapa. Alego Babe, nyumba yenu ni bedroom gani ngapi? Ile nyumba Yenyu ushago ni bedroom ngapi? Tuanze na wewe. Alego Baby is living in her own father's house. Yenye kama ingejengwa when it was built. Five bedrooms, thank you. You are living in a five-bedroom mansion that was built by your own parent. You are not only well accommodated, unaishi kama tajiri. Hata kama uko na kidogo tu ya kukula, lakini bado mtu anakuangalia anashangaa, hey, ile nyumba ni ya tajiri. Waelewa? Why are we refusing to share those same concepts with our children? Why are we here on TikTok lying to people ya kwamba all is vanity? Unapata mwanamke mkubwa mwenye ame waste opportunities zenye alipewa. Mwanamke aliangushiwa Lions 200, akaenda akanunua nguo, alafu anakuja TikTok anaambia watu all is vanity. You used that money, 30,000 US dollars, on clothes. So you cannot then come and tell us all is vanity when you bought clothes worth 30,000 US dollars. Tangu lini ukasikia mtu amenunua nguo za 30,000 US dollars? Have you ever heard of anything that ridiculous? I swear I have never heard of that level of stupidity. Never! Never in my adult life have I had anybody who bought clothes worth 30,000 US dollars. Unless they were the rich and famous and they were targeting Chanel, Coco Chanel, the Chanel suits, Chanel bag, then 30,000 ina make sense. Lakini mtu ameenda high street, high street ati Zara hii ya kununua 20 euro, 30 euro, 40 euro, 60 euro, mpaka uhesabu mpaka ifike 30,000 US dollars. Jowadwa, tuseme tu kweli, kama uko na laana za ukoo zenye zimekukalia katikati, zimekukataza huwezi kujiendeleza kama binadamu, stop spreading that to other people who grew up in decent homes and were taught how to become adults. Wengine wenyu, you failed at being adults. You've been the worst kind of adult. You are adults behaving like children. You are adults planning and talking about life like children. You don't understand that as an adult, you need to be putting something away for your children. You need to be spending your money responsibly. You need to be thinking about the future. You need to have an investment, a home. Whether it's in Europe, America, or it is in Kenya, as long as you have a home. Yenye mtu akubishi mlango after 30 days. But mnajaribu kumanipulate watu mkisema ya kwamba, oh, ati everything we are renting. Mtu anakuambia, lakini wewe unaongea hivyo na una rent. Alafu unamcharanza ukisema we are renting everything including oxygen. Alego Babe's dad died a long time ago. And Alego Babe still lives in a mansion, a gorofa in the middle of the village. Beautiful, beautiful gorofa. Unaangalia tu hivi unasema flat roof. I don't know when flat roof ilijengwa. Flat roof in the middle of the village. That is a parent who thought about the future. Thought about having adequate accommodation for their children, whether they are alive or not. It's essential that you think about that. Yeah? And then pia, hata when you start planning with your money well, hata kama unaomba, kwa sababu sisi sote ni omba omba TikTok. You know, TikTok is actually better, more fun when you are also gaining kidogo. Kacoin kidogo, 50 nini $50, $20, umefunga live umepata $20, umepata $10. You know, it makes TikTok quite fun. So you'll decide hii dollar niende nirushie Mama Sita kwa live yake ama ni withdraw. You know? So we are still also earning from TikTok. So when you are organized, your earning is only supposed to be adding to the organization.
Lakini because mko very disorganized, unaenda up unakaa desperate. Unakaa desperate. You look at this person and they are desperate. They are desperate. Financially they are desperate. Unaona huyu mpaka juzi nikasikia madama akiambia watu wake, mnajua mnaenda kunichangia rent tarehe 19 kwa sababu nikasema, ha? Guys, let nobody tell you that investing is a bad thing. Anyone telling you that investing is a bad thing, treat it as content. Nimesema hii mara mingi kwa hapa kwa TikTok. Treat it as content. Treat it as content. Sema huyu mtu anatupa content. Wacha ni enjoy content, alafu nirudi to the real world. Mmenielewa vizuri sana? Mama mzee mwenye ako 47 years old na hana chochote. Ati nini zake kitu kenye ako nayo pekee ni nguo. Na ako hapo anadhalilisha watu wenye wame work hard. Akisema hao ndio wajinga, yeye ndio mwerevu. That person is a crazy human being mwenye anafaa aangaliwe kwa kichwa. Ama ni content creator. They are trying to be funny. So wewe cheka, alafu toka uende uishi maisha yako. Kwani ni kesho? Sinasema tu kweli. Ala. And we have to make our immediate surrounding good as well. You know? So that is just Maslow. That is Maslow, hierarchy of needs. So ukiona mtu ako hapo anajaribu kutengeneza their surrounding, unaona venye King Master, but the King Master is a big, big celebrity. I didn't know until I sat together with King Master, moved from one point of Kisumu to the next. That young man, that looking like an idiot kind of a young guy, huyo jamaa anajulikana. Anajulikana vizuri sana. So nikiona anatembea na bodyguard, I'm not surprised. Like, he's really worked on his brand as a person on the ground. Wachana na vitu za TikTok. Kwa ground, jamaa anajulikana bwana. So ukiona ako hapo ananunua kasofa, yes, rich kids. Yes. Sad. I know it is annoying for you, some of you guys, to hear that, but it is the truth. I've been with King Master kwa ground, mimi Lady J. Na hiyo ujinga yake na upumbavu yake. I'm telling you, Mama Sita, that guy anajulikana kwa ground. Anajulikana bwana. Hizi drama za Cindy Baby ni kama ilisaidia hiyo jina yake, boom. He blew kabisa. You know? So ukiona anatengeneza surrounding yake anataka aishi pazuri, maybe he also wants to look good for his fans. For the people looking, what is King Master up to? Amepata mtu, amenini. King Master ako wapi? Ako Ohangla. Ameenda Johnny Junior, amefanya nini? Wanaangalia his surrounding. So let him be. Wacha wivu. After that maybe atafikiria sasa wacha nitafute venye najenga kanyumba. You know? So that is just it. Anyway guys, nimemaliza, but all in all, first of all, Malisafi, wacha kutudharau kama Wajaluo. Some of us we have seen hard work. Mimi hata hard work yangu haikuanza na babangu. Haikuanza na mimi. Mimi I saw my father build an entire whatever empire from samaki. From samaki. And my father was a Luo. Hakuwa Njoroge. Hakuwa Njoroge, Njuguna, Kariuki. No. My father is Ombewa Pio. Soka leji Mongodo. Ombewa Soka. That is my father. Na alianza na nini boat. Boat moja, boat 20, boat 50. Kidogo kidogo. Everyone around the area wana nini wanavua samaki na maboats zake. Ana export mpaka omena, mpaka China. My father was one of the first people to export omena China in tons. Sasa unaweza sema huyo ni Njoroge? Huyo si ni Mjaluo. So usijadharau Wajaluo kwa sababu unataka kutudhalilisha. Unataka tuonekana kama sisi ni wapumbavu, wajinga. Wewe ndio mwerevu. Wewe na hiyo D minus yako, wewe ndio mwerevu. Na D minus. Malisafi, usitupime. Usitupime. Okay?
Thank you very much. And also go to the universities in Kenya. I don't know whether this thing still exists. But universities in this country, you will find professor, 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 all men and women from Luoland. We see them all the time. They worked hard. That is also hard work. So don't undermine the work of Luos. Usema Wajaluo wanatuaibisha, hawajiendelezi, sijui nini nini. What the heck? Wewe uko na wivu. Work on your jealousy. Usitupigie kelele. Pau, si tupatie hiyo video. Nimemaliza.
Kwa nataka hiyo tuiweke kama commercial break. Thank you.
Thank you so much. Yeah.
Nilitaka iwe kama commercial break. Unajua lazima ulanda.
Up, of course.
Yeah.
Nimeland. And Luos, we work hard.
Guys, tap tap.
Pau, let nobody lie to you on this platform.
Yes.
Yeah?
Yeah.
Let nobody lie to you. Luos, we work hard. We work hard. We work so hard. So ukiona Mjaluo ati amepanda podium, ati anaambia watu ya kwamba Wajaluo wameniaibisha sana hii TikTok. My dear, I live in this city. I remember as a girl going to school, Pau, mi nilisoma na wasichana wengine wanatoka hii city of Kisumu, yeah? Walikuwa wanavisitiwa na lori kubwa kubwa.
Yeah.
Yani the family used to have like a fleet of malori kubwa kubwa hizi za kubeba matrela, waelewa? Na zilikuwa Mercedes Benz yote, the entire fleet of around 20 lorries, Mercedes Benz. Saa zingine tuko tu kwa class huko Luak Girls High School. Niliitwa Limuru of course, but I went to Luak. So tuko hapo Luak, Mercedes, lori kubwa, bonge la lori, Mercedes inaingia inakuja. Oh, it is the Ombimas. Walikuwa wanaitwa Ombima. Yeah? Mama mwenyewe alikuwa anaitwa Nyawasi. Watu wenye wako Kisumu wanamjua Nyawasi. Yeah? Alikuwa na mali kama like nobody else. And that is just pure hard work. I have seen hard work. Malisafi unatutajia wa Kisii ya kwamba kuna basi ati Ena Coach. This is the land of hizo ma Ena Coach. We used to have Kamolo bus service. We used to have Bao Transport that was owned by Nyanaya, my own auntie from my village, Nyanaya Osike. Yeah, a girl from my own village. We used to own buses, a fleet of buses. Nyaugenya, Akamba, Nyale, Alegobebu, watu wanatakanga nini? Watu wanatakanga nini? Kwa nini tunadharauliwa na Malisafi mwenye atukome? Malisafi atukome. Bao Transport, Daubiro, Ero, Magobe. Fleet of buses. Sisi we've had many, many families with fleets of buses right here in this Kisumu. Kwa hivyo Malisafi, you need to travel more, you need to check your history. Utukome. Focus na hiyo maisha yako duni. Tuache sisi. Okay? And stop undermining the hard work of women on this platform. You will glorify women from Kikuyu kwa sababu wanakupatia kamanigan. Uta glorify wa mama wa Masai, utawa glorify hao mama wengine wote, lakini sio Mjaluo. Mama Mjaluo mwenye anawakada, hakuna hata mmoja utawahi mu acknowledge. Jana umeco-host na Cindy Baby. Cindy is only 20 what? Is she 27 years old? Imagine at 27 years old, msichana ameshajengea mamake nyumba. Akafurnish, akafanya kila at 27 years old. At 27 years old, bwana. That is an achiever. That is a daughter and a half. Mano migogo makata kodonje dala. Makata kodonje dala. Kata kapok obet piny. Osemanyne kom. Ya? Pesa ya mia mia. Hakujenga na pesa ya kuchangisha. Cindy Baby amejenga hiyo nyumba kabla akuwe Cindy Baby, when we were the celebrities. You know, Cindy Baby amejulikana tukisha kuwa watu wakubwa. Alijenga hiyo nyumba kitambo. Useme tu kweli. Na hata kama ni pesa ya kuchangisha, wewe, do you know how hard it is to convince watu wakuchangie do? Do you know how hard it is? Unadhani watu wana wanachangisha? Unadhani uliza Nyako, ask Nyako.
Right now anajaribu kuchanga ya kufeed ma street men. Hakuna pesa TikTok. No. Hakuna pesa TikTok. Hakuna mtu anampatia. Okay? Na yeye ndiye ako na platform kubwa. Cindy Baby was selling mia mia akiwa anajengea mamake. Anauza mia mia, amepanua hiyo nini mapaja yake hivi kwa live kidogo. Anasema namba kwa bio, mia mia namba kwa bio, mia mia namba kwa bio, na watu wanatuma. Na anatuma hizo manudes zake mpaka akajengea mamake nyumba. And that time she was what? 20, 25 years old. Na mtu kama huyo Malisafi hatawahi simama amu acknowledge, amwambie congratulations Cindy Baby, you've done well. Hatawahi. Kwa sababu gani? Ako na chuki na wanawake. He has no respect for Luo women. And that comes from him not respecting his own Luo sisters and his Luo mother. He has no respect for Luo women because of his own surrounding. Hajawahi waheshimu. Sasa sisi ndio atatuheshimu? Ni sisi atatuheshimu? Nyakwar Janeko. Nyakwar Janeko started from nowhere. Mimi nikiwa jina kubwa hii TikTok, nilikuanga sikuanga naenda kwa live za watu kwa sababu I was a protected person. Yeah? On the platform. I enjoyed some protection hapa kidogo. Na kidogo kidogo kwa FYP yangu ningeonana ya Nyakwar Janeko akiwa anaanzisha hiyo brand yake. Yeah? Akisema mavitu, akithank watu wamempatia pesa, amenunua sijui nini, akaenda sijui kuona mamake sijui nini. I used to see when she started off. And now she is an established lady. Amenunua lori. Huyo ni Shiko kama Lady J. Ukitaka kujua Shiko, ako na lori. Ukitaka kujua Shiko, angalia kama amesimamisha lori nje, kama mimi ndio ile lori yangu nje pale. Huyo ni Shiko. So Nyakwar is Shiko through and through. Amenunua lori, amenunua Uber, gari ameweka kwa Uber, ako na baa yake anauza pombe. Utapata Nyakwar ako mahali anajenga, na we uko hapo unamdhalilisha, unamuita 71 year old woman because you don't see value in Nyakwar Janeko. You don't see value in her. You cannot acknowledge her. You cannot praise her. Huwezi, kwa sababu ni mwanamke. Malisafi, start respecting Luo women. Some of us have worked very, very hard. We've worked very, very hard. We are ahead of our age mates. I'm 49 years old. Trust me, I'm ahead of my age mates. Okay? So usituangalie utudharau ukidhani ya kwamba nini kupatia watu massage ni mali. Hiyo si mali. Hiyo si mali. Hiyo ni kazi ya kutafuta mali. Saizi ndio uko busy unatafuta mali. Waelewa? Usiangalie saluni yako na TV yako kwa saluni udhani uko na mali. Huna chochote. Huna chochote. Thank you very much. Chukua mic, Paul.
Nikisaidia Lady Jacqueline pale kuanalyze, guys, 441 people, welcome to Lady Jacqueline's platform. Lady Jacqueline is back like she never left, guys. So lazima tuweze kumkaribisha and thank you for joining her live, guys. You know that Lady Jacqueline for a while, but she's back. Tap tap the screen, heart me the host, and also you can gift the host also. And kwa hii mjadala ya Lady Jacqueline nataka kuambatanisha na recording moja ya the way Lady Jacqueline anasema kuhusu Malisafi. This is a recording. Malisafi aliweza kufungua podium kukataza Mwajuma. Hatujui Mwajuma ni kabila gani, but Mwajuma was spotted kwa platform ya Auka Junior and Malisafi alifungua podium kukataza Mwajuma kuenda kwa platform, kuenda.
Lady Jacqueline, hebu weka ile grid ingine hapa, mtaniona, but ni sawa. So sijui kama mnaona vizuri guys, but watu hawataweza kuona comments. Sijui kama watu watasoma comments, but it's a recording. This is Malisafi guys, akikataza Mwajuma. Yes, thank you. This is Malisafi akikataza Mwajuma kuenda kwa platform ya Auka guys. What are we saying? We are saying that Malisafi anawafai awache hii tabia ya kuonea watu uwivu. We do know that Mwajuma is a established gamer hapa kwa TikTok na tunajua akona a lot of supporters, but the moment Mwajuma alienda kwa platform ya Auka, guys, you know that I do not analyze with hearsay. Yangu ni recording. Sikilizeni vile Malisafi aliambia Mwajuma.
Wako 37 years. Huyu anaitwa Mwajuma. She's doing well. Mwajuma, kuna kitu umeweza kufanya vibaya, will bring you down to down to down. Wacha kupanda guest za watu. Juzi niliona kwa guest ya Uka. My dear, you will be finished within few minutes. And trust me. Mwajuma vile alikuwa anaendelea is very fine. Stop going to people guest. Hao watu watakupikia chai Mwajuma. Mimi nakuchanua mapema. Eh? Mwajuma si 37 years. Kwani ni uongo? Ule mwanamke ni go. Eh? Mwajuma sio mtoto. Yeah, ni 37 years. So everyone guys, let me tell you one tell you. Kila mtu ako nini? Kila mtu ako na msimu yake. Kila mtu ako na time yake. Time yako ikifika wewe wika and use it very well. Si time yetu ikifika, my friend, we use our time better. That we don't come here to jina kama tunaomba. Tunakuja hapa kuomba tu because I'm giving you content, you lazima ulipe tax. Time yetu you utilize mzuri. Takataka wengine amekuja TikTok sasa hivi piga kuma, sijui kuma mboro, sijui nini. That's what you can say the better. Niliona huyu mwanamke huyu ako 37 years. Huyu anaitwa Mwajuma.
So guys, Lady Jacqueline, this is a recording in supportive of your analysis today. Unanielewa? And this is the true meaning of Malisafi. Malisafi sijui shida yake ni nini.
Thank you.
Imagine Malisafi akiambia Mwajuma ati asiende kwa platform ya Auka. You know guys, let me tell you one thing about hii platform. Hii platform ukipata mtu kama Lady Jacqueline kupanda kwa platform yako, kuna supporters wake pia watakuja kwako. So Auka anani Malisafi alikuwa anaonea Auka wivu because alijua definitely the moment Mwajuma ameshaanza kuclick na Auka, Auka will rise again. You understand? For now we understand that Auka kuna vile amedidimia kidogo, but he's doing good, ana focus na masomo, but Auka wa saisi ule wa kitambo. So ukipata mtu kama Mwajuma kupanda kwa platform ya Auka, definitely kuna vile hiyo platform ita blossom kidogo, and that is what Malisafi hakukuwa anataka, na no wonder alifungwa podium kufanya nini? Alifungwa podium kuambia nani Mwajuma asiweze kuenda pale kwa Auka. Back to you Lady Jacqueline, kuja big screen.
Thank you, thank you so much. Thank you so much, Paul. And that is pretty much what I was talking about. There's a way in which Malisafi yuko hataki mtu yeyote kufaidika, hataki, waelewa. Mwajuma, there is absolutely no way Auka Mwajuma kupanda kwa platform ya Auka itamuaffect negatively. That girl has worked terribly hard to get where she is. And Auka, the problem with Malisafi ni the same same problem of wivu. Malisafi hataki kuona mtu akiendelea. And think about maybe what I hate a lot most about Malisafi ni the disrespect on women, especially Luo women. Umesikia venye ameongea juu ya nani Mwajuma. Of course Mwajuma sio Mjaluo. But women in general, kuna venye Malisafi wanga anawadhalilisha, anawatusi sana mpaka inafika point unaangalia huyu kijana wenyewe unashangaa, surely why? Mwajuma is a kid less than 30 years old. Mwajuma is not even 30. Mwajuma ni 20 something years old. You are there, you are saying ako 37. Bora tu ufikiria kwamba Mwajuma is older than you because Mwajuma is successful. You know that she's bringing in the millions.
Waelewa? Because her tap tap is really, yes, she's around 26 years old. Now, because she's doing so well, unataka kumwangalia umdhalilishe, umwite huyo ni ajusa, ni 37 years old. And at the same time you are telling her, you are advising her. How can you be advising someone and at the same time you're abusing them? Can't you pick a struggle? Unataka kuwatusi ama unataka kuadvise? Asiende kwa Uka kwa nini? Kwa sababu unajua ata benefit Auka by going to his platform. You know that. Utaki hiyo ifanyike. Malisafi, anyone doing well on this platform, he will be there trying to fight you. Unless wewe ni Anabenta, MC Chris, na ebu angalia the demographic. Mnaona nana hiyo demographic? Malisafi likes other people from other communities more than he likes his own people, his own tribe. Hapendi Wajaluo na hii si ukabila. It is merely the truth. He does not. He does not want. Yani ni ile kitu sisi husema hapa hapa kwa village, huku mashinani, huku Luoland, ya kwamba Mjaluo ako na wivu na Mjaluo mwenzake. That is why when you mention Kisiis, you need to think about yourself. Wakisii huko Texas ama Minnesota, mtu atakuwa hana pepa, lakini Wakisii wenzake watakuwa wamemficha kama nini, kama siri. Wanamsort, wanamsaidia. Mkisii atapatia hata pepa zake ukuje nayo ng'ambo. Us on the other end, tuko na wivu, tuna fight. We are busy fighting our own people. Malisafi, you have to change, man. You have to change. Wivu kama hiyo haitakupeleka popote. That kind of hate will not get you anywhere. Okay? It will not get you anywhere. We will progress, utabaki hapo na hizo saluni zako. So again, as I was saying, Mpau uko na ile
Imeshinda ikinisumbua, so lazima niende nikatafute mwingine, so sitakuwa na join, sitaingia live yangu leo.
Uliambiwa umeweka mpaka tuo kwa mkuma. So wewe umeambiwa vitu gani?
Ati nimeweka nini kwa kuma?
Ndio walikusema unaweka mpaka tuo kwa kuma, umeweka tuo. Tuo madino bel.
Yeah, mpaka remote.
Mimi kuna mmoja kwa TikTok wamekuja juzi ndio wajui. Mimi walizani kata mpaka huku, alafu aweke sura yangu mtu uchi na kadot. Na ikiko kama haijanyolewa, waseme ni mimi. Mimi sijaambiwa kwa hii app, lakini sisi Wajaluo tuwache kucelebrate TV. We need achievement, guys. Television haiko itakuwekelea kwa union nini yako. Ati mtu amenunua kiti ya sijui hata ifike 100,000 anatuonyesha hapo kwa screen. Well, that's shit. Sisi tunanunua vitu chini, mtu anaenda kwa nini? Kama bado
So Lady Jacqueline apparently mwenye alicelebrate TV, nimekumbuka vizuri sana, that was King Master. King Master aliweza kuenda kwa platform ya Rachel Otuoma, kuna mahali anafanya kama hii ku advertise, na ukweli King Master aliweza kununuliwa TV and it's a 75 inch TV. That was like a sherehe and Malisafi ni kama alisikia vibaya na no wonder unaona amekuja hapa kuattack King Master na story ya TV. So hii story ya TV, it is King Master mwenye alinunua 75 inch na akakuja kucelebrate. Yeah.
Kama bado wacha nikwambie, kama bado unanunua VT6 kwa barabara kwa Kayole, my friend, hujafika league. Mwanaume kamili kama uko na pesa, mwanaume wenzako kamili wananunua TV ma China Square kwa supermarket. Wewe unaenda kwa Kayole ilipigwa na vumbi, unatoa vitu kwa Pinterest, ati nataka kutengenezee kama hii. Wana unaenda kuko kwa nini? Hata huyu bure kabisa.
So guys, hapo mnaona Cindy kuna vile ameteremka na ametoroka because aliona this is an non-factor. And Cindy sometimes guys, hata kama mnasemanga Cindy ana akili, hapo mnaona Cindy ameweza kudisconnect, yani kumaanisha ametoroka, zinaitangwa mbio za sakafuni. So sijui kama Queen of Chiga, Queen of England, uko na maneno ya kuongezea as we continue.
Now the thing about Cindy, Cindy, nimesikia mtu akiwa anasema kwamba Cindy nyota yake inadidimia. Cindy is very very smart. That girl, huyo msichana ni mwerevu sana. And don't underestimate Cindy at all. Don't underestimate Cindy. I know mboka yake ya kutumia makofi ya kuchapa King Master kofi na kupata 100K, hiyo mboka hakuna. But huyo msichana ni mwerevu and she'll be around for a very very long time. Let me tell you guys the truth. Na atajijenga bado. Waelewa? Because ako na akili. Ako na akili. Alafu hapa kwa conflict utaona Cindy will kind of be choosing people who can actually benefit her brand as well. Waelewa? Anaangalia huyu Malisafi, anaona hizi Malisafi tu anasema ni kama ana target yule ex and she is trying to avoid all any attachment with that ex. Waelewa? She's being very tactful. She will go, nilimwona juzi akiwa na Nyakwar. Na Nyakwar ako hapo anasema maneno zenye sister yake Nyasumbi. Apparently Nyasumbi alienda kuongea juu ya Cindy na Nyakwar ya kumsengenya. Cindy ako hapo, she knows she needs Nyakwar. By the way, Cindy's brand needs Nyakwar. Cindy's brand needs Nyakwar to keep, yani kuna venye the two brands help each other. I don't know whether you guys have seen that. Those two brands support each other. You understand? So ako hapo anaambiwa hizi machungu, lakini ako tu hapo mpaka anaanza kulia. Yani sasa alikuwa ana fold sura. Kidogo kidogo ameanza kufold sura, ameanza kulia. Guys, I really laughed. I found it so funny. Nashangaa, kwa nini usishuke tu uende na Nyasumbi wenyu? Kwa nini unakubalia Nyakwar na kukanyaga hivi? Why? But she knows that she needs Nyakwar. You know, Cindy without Nyakwar is like an empty shell. So she's a very smart, lady. She's very, very smart. She knows places where she needs to be and places she does not need to be. Very good about that. So Paul, that is my observation on that. Alitoroka, nilimwona akitoroka. Kwa sababu aligundua hii ni kama, and then also the gentleman alianza kuchange hiyo story, akaanza kutarget more King Master. He became more deliberate, more whatever, more open about who he was targeting. Cindy akagundua, Cindy akaenda, shoo, ameshatoroka ameenda zake.
Yeah.
I saw that.
Aya, let us continue, guys.
Continue.
Tuendelee. Yeah, so this is part one, iko almost kuisha guys, alafu tutaenda part two. Part two pale tutaangalia kama pia Collins aliweza kuguzwa guzwa. Yeah.
Niko kwa mansion. Mansion gani na ukikunya harufu inakifika sitting room? Do you know the meaning of mansion?
Cindy anacharaza Cindy sasa.
Niko kwa mansion.
Yes, and if you can allow me to say something on that, Pau, before you continue, allow me to say something on that. That is the thing.
Yeah, no.
That is classic. That is classic Malisafi. That is classic Malisafi. Downplaying the achievement of every woman he meets. Downplaying the achievements.
Yeah.
If you look at where Cindy is living now, jamani, hata kama wewe uko na chuki gani wa Mungu wangu Pau, please tell me oh. Hata kama uko na chuki level gani, the girl has really tried.
Yeah.
She has tried.
At her age, at her age.
Yeah. At her age, she's really tried.
At Cindy, yeah.
Mpaka kona stairs. Mimi Lady J sina hata stairs. Ha? Mimi sina stairs. Nikiona stairs maybe nikienda huko kwa mall na panda panda, lakini Cindy ako na stairs kwa nyumba guys. Waelewa? Kwa hivyo akiita hiyo nyumba yake mansion, that is Cindy celebrating her milestone. Umekwama kwa servants quarter, umejisqueeze hapo kwa servants quarter na bibi na mtoto, kwa sababu tumeambiwa uko mpaka na bibi na mtoto, waelewa? Na mtu ako kwa nyumba yenye anaishi free, akienda kwa bedroom anapanda stairs. That girl has done well and that is a fact. Malisafi, wivu yako haitarudisha hiyo success yake chini.
Hapendi akiona watu wakisaidika.
Sasa niwaulizie, TV ya King Master ya 75 inch, mtu anaenda kufungulia podium ya nini? Hapa kwa hii recording ya pili tutasikia kama aliguza Collins, because wenye tulikuwa kwa live ya Collins, my friend, ile nyumba inayo ni smart. Ile nyumba ni smart. So unaambiwa ngwa kosa uchekwe, kwa sababu hapa tunataka kuleta commercial break ya nyumba ya Collins ya jana, guys wa Mbeya. Hapa tunaambiwa kosa uchekwe. Sasa ndio tunataka kuingia yani, guys. Na hawa baba wa kutuweka pia, nyinyi mko wapi? Ya Rabi Stara, mnaweka tu wanawake wanaume, hata sisi tunataka kuwekwa. Anywho, tusikilizeni recording.
TV unatuaibisha na majirani wa Kikuyu, wa Kisii. Wakisii wanajenga, wananunua magari yao, wanakimbia kwa nini? Transport ina kwa wa Kisii. Ile kila transport sector ni wa Kisii. Wakikuyu wamejenga mabuilding zao, tunaishi kwa hii nyumba. Wajaluo TikTok wana celebrate TV. Una celebrate fridge. Wanaume wamebeba mfusuri. Una celebrate kuwekwa na umama. You think that's achievement?
Kologa, Lady Jacqueline Collins anaadresiwa, Collins anaadresiwa, and I can tell you Collins akona a new two doors fridge. Sijui ni how many liters, lakini tutajua. Hapa ni Collins anaadresiwa.
I'm being embarrassed with our fellow Luos. And we reach a point as Luos we need to change on this app. I'm being embarrassed with our fellow Luos and reach a point our Luos have to change. When our neighbor celebrating achievement of building plots, we are celebrating. What are you celebrating on this app? Kuambizana wa mama. Ati kukaa na wamama. Guys, do you think we are going somewhere as sisi? Akina MC Chris Kerubo wanajenga maplot yao huko. Sisi tuna complete. Guys, I'm being embarrassed on this app. Sijui ni nini. Guys, Mungu si aniregeze tumbo ya mamangu nikuwe nizaliwe hata Turkana. Mungu angiregeza hata kwa tumbo nizaliwe hata Turkana nizaliwe. When Luos wanapigana wa mama kwa hii app. Guys, what's going on? Mnapigania wa mama. Mna celebrate TV. TV ni kitu mtu celebrate. Mnashindana. Nani anaishi kwa Manson? Nani anaishi kwa Manson? Those are the thing people buy. Akina MC Chris walikaa walihama kwa TikTokers, tumeona mambo mingi. Akina MC Chris walijaza manyumba na vitu za million of money. Tulijaza nyumba kupitia million of money. We need achievement, guys. Remember, ukikufa kukuwa na TV kubwa itakuwa inakaa eulogy. Remember, ukikufa kukuwa na TV kubwa itakuwa eulogy yako. Ukikufa as a CEO, hata kutangaza kwa gazeti utasemeka the CEO of this company, the CEO of this apartment. We can't be as Luos where we celebrating TVs. Ndio anataka aje? Building a ghorofa, sisi Wajaluo tuna celebrate TV na fridge. Sisi Wajaluo tuna celebrate wa mama. Do you think that makes sense? Mtu alisoma ameharibu. Guys, hakuna kitu mbaya kama unaharibu school fee, unasoma mpaka university, alafu unakosa kazi, unakuja kuweka kazi ni kuwekwa na wamama.
That's so bad by the
It doesn't make sense.
It's so bad by the way. Kwanza wenye wanaishi peke hao wanaume wenye wanaishi peke yao ati wana celebrate TV what?
Imagine.
Naangalia tu hivi nasema, "Ah, hao watu hawana
Imagine, how can you celebrate TV, television and fridge?
You celebrate television and free na ukirudi kwetu unalala BNB.
Ati uende kwa mansion. Guys, what's wrong with umejua kina MC Kristo anajenga plot huku. Anabuy.
Yeah, so that was how Luos were addressed. Mumeambiwa mtumie akili by Malisafi. Achievement ni TV, achievement ni sorry, but like, let me tell you one thing, guys. Watu wafanye vile hao watu wana, yani fanyeni vile mnataka. Fanyeni vile mnataka because yeye anawaambia kama nani, guys, akina Upsidi ubeste yenyu hakunanga hata mse hata. Let me tell you one thing, we start from somewhere. Hakuna vile Upsidi utaenda kujenga keja. Nimeanza kuongea sheng, poleni. Upsidi, hakuna vile utaanza kujenga nyumba na pia uishi mahali papoa. Unaambiwa ishi mahali papoa, at least at the end of the day. Thank you, Psidi. At least at the end of the day, hakuna vile utaka kama ratchet ati unaka kama nyumba ya juala ati because unataka kujenga. Hata hawa watu wenye wanatajwa hapa, tumeona mtu kama Anabenta ameishi Kilimani nyumba ya 75,000 per month na I think anaishi bado bado hapo. Tumeona mtu kama MC Chris amechange nyumba mara ngapi pale Thika Road. So lazima pia uanzie pale mahali unakaa, lazima ufanye pale mahali unakaa kama nini yako. So hakuna vile Lady Jacqueline utatumia 24 inch TV ati because ati kuna mahali utajenga ai, na ukikufa kama hujafika hapo, my friend, mi nataka kuambia Malisafi tu kusema tu kweli, hata mnaambiwa ngua being a Luo is a lifestyle. Na no wonder tunasemanga kwa Kiswahili kukua Mjaluo pia ni gharama. Unanielewa? So how comes mnataka kwanza kuacha signature yenyu? Ujaluo pia ni gharama. Ai, Malisafi awachane na mandugu zake mwenye anataka kununua 75 inch, tupigie King Master makofi. King Master alitoka, yes.
Yeah, nilikuwa nasema ukimaliza hivyo, kabla ucheze ile nini video, unipe mic.
Yes, Lady
Ah, endelea.
Thank you.
Endelea.
Yeah, lakini unaweza toa maoni kabla pia tuende commercial break isi evaporate.
Unajua nini?
Guys,
Unajua nini? Nilikuwa nataka niulize huyu Malisafi anajua very well kuna Wajaluo wengi hapa kwa platform pia wanajenga nyumba zao. Kwa nini ataje tu MC Chris na ataje Anabenta na akose kutaja Wajaluo wengine wenye pia wako busy wanajenga manyumba zao hapa tu kwa TikTok na hizi pesa tu zenye tunapata hata kwa TikTok. Kwa nini asiwataje? Hiyo ndio swali nilikuwa nataka kuuliza. Malisafi ako na chuki na wivu. Endelea Pau. Nime mute.
Sema Lady Jacqueline, to be sincere, hata wewe tumeona vile umerenovate hiyo nyumba since utoke UK, umechapa tap tap the screen, tumeona ukinunua simiti, we can see hata nyasi zetu za pale nje. Look at that. Look, hebu jiweke big screen queen kwanza as we continue nikiendelea, jiweke big screen.
All right, wacha nijiweke big screen.
It does not matter, si lazima. Hebu jiweke.
This is my home.
Yeah.
Na of course kuna vitu bado nafanya, mnaona nini curtain bado tunaweka, lakini ni boma yangu.
Yes.
I'm not paying any rent. Kwa nini Malisafi hata waitaja wanawake kama sisi? Mimi niko mpaka na ofisi yangu, unaona? Mimi I even have my own home office. Nimejenga kwa boma yangu in the middle of Kisumu City. Kwa nini hata wahi tutaja sisi? Atasema Wajaluo wanamwaibisha. Na tuko na mabig machine ya 7.5 million pia nimesimamisha nje ya nyumba yangu. Big machine 7.5 million. Kwa nini hata tutaja? Kwa nini hata tutaja? Ah, why is our success being demeaned and denied? Why are we being called useless, stupid idiots who don't know about investment? Kwa sababu amefungua salon sasa anafikiri ya kwamba ametushinda. Umetushinda na nini? Umetushinda na nini? Sisi tumejenga manyumba ya manyumba, manyumba, not one, houses. Jamani, anyway, chukua mic nani. Pau, nimemaliza toa kidogo.
So what we are trying to say, we are not bragging. You know, hapa kwa Lady Jacqueline mtaweza mlikuwa vibaya ati "Oh, Lady Jacqueline is bragging."
Yeah.
What we are trying to say is that mtu kama Lady Jacqueline tumeona hii nyumba from scratch.
Wenye tumekuwa hapa kwa platform ya Lady Jacqueline until imefika hapo mahali imefika. Nyasi tumepanda tukiwa hapa, imepakwa rangi tukiwa hapa, na acheni niwaambie, hatuja Lady Jacqueline, utajua haujatuonesha mpaka choo ya nje ama hatujaosha choo. Watuonyeshe, tuonyeshe mpaka choo stroke bathroom, mpaka tap za nje, maji ni fresh water, tunaoga na shower Kisumu bana.
Sawa sawa.
Big screen tena.
Sawa sawa.
Thank you, big screen tena.
So the thing oh, wacha nirudi big screen tena. Nitoe hii nani Feni, chukua hiyo bucket, toa kwa barabara yawa, inaniaibisha jojo wadwa. Eh, yawa Feni. Feni. Yeah, so nimejenga nyumba mpaka nikajenga choo na bafu for guests hapa nje. Nafikiri wametoka tu kuosha saizi. Nice toilet and shower. Beautiful, beautiful. And
Fungulia mpaka shower, watu waone maji inatiririka. Yaani pale tukipigwa na joto tunasimama kwa shower.
Maji saizi imepotea Kisumu, maji imepotea tangu jana, but yes, it is a shower that works.
Oh,
Naitumia kila siku.
yes.
Na ukienda ndani ya nyumba, by the way, alikuwa anasema oh, Wajaluo nini sijui nini. Ngoja nimwonyeshe Malisafi ya kwamba hata hizo viti za zenye anasema
Look at the tiles, guys.
yeah. So oh, chukua hii stool.
Look at the sitting room.
This stool does not belong here. This stool does not belong here. Toa hii stool, nafikiri tulia.
Don't mind about the stool, iko tu sawa.
Yeah, so ukiangalia viti ni zile za showroom. Mnaelewa kuna takataka kiasi, it's a bit messy, but if you look at viti ni zile za showroom, vizuri. Dining table, my dining room is not complete as you guys can see, I'm still doing some work. But dining table ni ya showroom pia 120,000. Hata si tunapenda vitu mzuri mzuri. TV bado hatuna. TV tuko tuna ile ndogo, but yeah, so mimi ni Shiko as you guys know me, so that TV will serve me very very well. I'm not in a hurry to buy a big TV. Thank you very much. So tumemaliza Pau, tumemaliza nyumba, bado tunatengeneza polepole, but
Kabla hatujamaliza, kabla pia hatujamaliza kidogo, unaweza tupeleka pia pale kwa bathroom ya nyumba, kwa sababu pale tunaweka bathtub, bado it is not yet finished, lakini bathroom,
yes. Bathroom ya nyumba already it is already tiled. The bathtub has not arrived yet, but if you as you guys can see, the tiling is all done, the painting is all done, everything is perfect.
yes, twende bathroom. Yes, very beautiful colors.
So the only thing left that will be arriving is the bathtub, which is going to go along this line.
Yes, yes,
Waelewa?
yeah.
So yes, thank you.
You're welcome, Lady Jacqueline. So sahi unaweza enda kukaa.
Thank you. Thank you, Pau.
Asante sana, but you will never hear.
Thank you so much.
You will never hear Malisafi.
Hatawahi tutaja, hatawahi tutaja ngo. He will never. And of course the dogs' houses are there.
Yes.
You guys have got dogs. Hizo ni nyumba zao.
Uh-huh.
Nice, ziko mpaka plastered, ziko mpaka na ceiling board, nyumba zimetengenezwa poa for the dogs. Garden ndio nimetoka ng'ambo nikapata garden imenini imeisha, but we will plant it again. But yes, that is my office, guys. Those are very big windows for my office, for nice circulation, as you guys can see. That is where I sit down. And I also try to strategize on how to become a better person and to improve myself. Yes. So hapo sasa, guys. Yeah. So Pau, mic kwako, please. Thank you.
Yeah, thank you.
Yeah. Thank you guys so much.
In a big screen.
Thank you.
Yeah, big screen, guys.
Yeah.
This is our girl. This is our Luo girl. Anajiitanga Shiko because vile yeye mwenyewe anajua. But what are we saying? We are trying to condemn Malisafi. Anashinda amefocus na watu kama kina MC Chris, amefocus na sijui Kisii they are building and everything. But you will never hear Malisafi akitaja watu kama akina Lady Jacqueline wenye
Hatawahi tutaja, hatawahi tutaja, hatawahi.
yes,
Sisi wenye tumejenga hata mega structures.
hata waitaja watu kama Lady J.
Mega structures tumejenga.
Yes.
We've even built mega. Ukiangalia ile shule yetu ya Ndhiwa, it is a mega structure. It's a very big building. Mtu unajenga mpaka umalize building kubwa kama ile, na hakuna mtu atawahi kuku acknowledge. Lady J Wanjiku. Yes, mimi ni Wanjiku through and through, guys. Hatawahi kuku acknowledge. Kwa nini? Kwa sababu ako na agenda.
Anataka aweke Wajaluo chini, yeye ndiye aonekane ni kama yeye ndiye ameimake. Na saa hizo umeimake na uko na anyway, so chukua mic. Uko na saloon yenye lazima uende ufanye hivi kwa nail, makucha za wanawake ndio upate mihela. Meaning you are also just starting off. That is mtu mwenye anaanza. Mtu mwenye ameimake ako na a few buildings here and there. Mtu mwenye anaanza lazima aende afanye hiyo service sector, afanye kazi kwa service sector, apeane services ndio earn pesa. Tafadhali, Malisafi, be honest. Sema tu kweli ya kwamba shida ni wivu. Wivu ndio inakusumbua. Aya, chukua mic, nimemaliza.
Thank you, Queen of Chiga, Queen of Kisumu. Guys, mnaona hiyo ni ile nyumba yetu ya pale Kisumu. Pale ukifika tu Kisumu, hakuna kuingia sijui barabara ya Maram, piga kona, barabara sijui gani. Yaani ukifika Kisumu umefika. Lady Jacqueline anaishi in the middle of the city. How about that, guys? Na haturingi. Thank you. Akimi nichomelea. Guys, na haturingi, but you will never hear Malisafi akitaja Luo community, wale watu wenye at least wameachieve something hapa hivi kwa TikTok. Utasikia tu oh, sijui mtu anaringa na TV, mtu anaringa. Hebu niwaulize guys, we start from somewhere. Hakuna vile ati utaishi hohehahe ati kwa sababu pia unataka utarget ati kujenga. Guys, this life is for the living. Yaani unaambiwa ishi ishi kwa sasa because you never know about tomorrow. So Malisafi, tafadhali punguza tu chuki. Wacha kuaddress Wajaluo wenye wameachieve. Unanielewa? Mtu kama King Master, tunajua journey ya King Master. Lady Jacqueline. King Master alianza from somewhere, alianza kuanzia kule kwa Cindy, akadhulumiwa, akadhalilishwa. So saa hii King Master ako mpaka kwa, alianzia pale kwa bed sitter, na ile bed sitter ni kuchangiwa, alichangiwa akafika mahali alifika, you understand? But saa hii we can see King Master is doing good. King Master ameshatoka pale kwa bed sitter, ameingia mpaka kwa one bedroom and alikuwa tu ana celebrate a new TV. A new TV 75 inch, but Malisafi akafungua podium kuaddress ati kwa mafumbo ati ana address King Master. Another thing, Collins ametolewa Kayole guys, wenye hawamjui. Collins ametolewa Kayole na Collins ameweza kufanishiwa nyumba na mumama wake mwenye hatujui ni wa nchi gani, lakini mumama wake ameamua kutoa Collins Kayole, amemfanishia, wakafunguliwa podium. Kitu ilileta shida na hii podium ni hii recording mbele yetu guys, ha? Sijui kama kuna watu wameingia late, mtenda kwa Ali Debs mzoende mkasikilize hiyo recording. Ni hii hapa.
Yeah.
Hatushotiangi TV. So, poleni sana. I know some of you are waiting for me to play his music. Sisikizangi ngoma. So, I don't listen to music. Maybe at night kabisa, usiku wa manane. Nikitaka kulala. Bas. Sasa naweza enda. Knowing very well my house is very clean. Nikipata an urgent visitor, the house is clean. Si ndio? Huh? Na news naonaga kwa bedroom. TV ya bedroom ndio ile huko mwisho kabisa. Sawa. Si nini? I don't ona venye kunakaa. So pale kwenye hizo wine ziko niliwekanga nini? Niliwekanga ile ni ile inaitwa aje? Hiyo shelf ya wine kwa hiyo balcony. Because nitakuwa napiga sherehe hapo kwa balcony. That is why I chose this place. Ibebe hii stuff. Okay? Wine mbili zilikunywa zote zikaisha, so don't mind. Si mnajua kuhama unasotanga pia. Guys, wacheni kunipigia auli ya hey!
So si nimepea house tour imeisha. Okay? Yeah. I don't watch televisions, unfortunately. So don't mind with the TV is off. Huku usafi is paramount, manze, with me. This time round hatuweki anything kwa wall, niliwaambia. Inakaa hivyo. Okay, wallpaper inabamba mafala. Uko na viti ya black na wallpaper ya red kwa nyumba. Kwani wewe ni Mkamba? Sijasema Wakamba kwa ubaya though. Tosha kitchen, ngoja kidogo itoe hizi hapa. Guys, I have to go to the mall.
Anything guys, hiyo ndio house tour, tunaendelea pole pole guys, don't get tired. Yani hii kitu ilifanya mwenzenyu karibu mpaka ajitie kitanzi, ilibidi mpaka Collins alifunguliwa podium oada to aole.
Wow, finally. Finally.
Alikuwa anatoa vitu kwa njia guys, kwa sababu tunapelekwa kitchen.
Mimi naye kama wewe si msafi tutakosana tu. Sipendi vitu chafu.
Sina mbaba owango, hata mi sina, na kutafuta mbaba wapi? Tunaendelea guys. Aya.
So hiyo niliko kwa balcony. Ndio hii bedroom ya wageni hiyo pale. But I'm going to buy another one.
Bedroom ya, it's a two bedroom.
Sijanunua bado, sijapata time ya kutoka nje.
Bedroom ya wageni.
Nimekuwa ningoja fundi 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 fundi. Every now and then.
Tap tap guys, tap tap.
So I can go. Kwa peace. Mtu wa shule amesema analeta kesho. Eti sijui alikuwa delivery ya Kitengela sijui wakakaa kwa jam. Motherfucking bullshit.
Aya,
Magazi ni aje?
tuko kitchen.
We are done guys. Acheni nivae nguo. So this is how my bedroom looks like. Okay. Acha niweke hii eye because of something here. Alafu nionyeshe. Ndio hii. Wewe inakaa.
We,
So I will change this mirror, usijali. Sasa so inakaa hivi.
hey, ile matako hope itaniangushia account.
Huko mwisho kuna bedside drawer ingine na hapa kuna hii ni whatever it is.
Oh, niko kwa wenyewe.
Okay? Inakaa hivyo. Haya. Na niko na choo yangu private.
Yes.
My toilet is there. You see that space? Hapo kuna choo.
Yeah. Na sink after mlungula tuko na choo guys. Ay, what happened?
Wenye wanauliza, inasemekana amehamia Kitengela. Yeah. Hapana, si Best TV, hawako pamoja na Best TV.
Yes.
Hebu koma, Sunday Junet, koma please. Wacha kutaja watu. Ah, tuendelee.
Nani, Lady Jacqueline, I wish ungeweza kumute Sunday Junet and then umunmute so that watu wasi nini.
Wacha ni mute. Yeah, wacha ni mute, ni one mute. Kwa sababu hizo comments hapana.
Ndio hizo, si unaelewa vile comment section wanaanzanga
Naelewa.
wanaanzaga kama kwaya hivyo hivyo, wa chini wa juu hivyo.
Yeah.
We wacheni niwaambie, yeah, after mlungula mnaoga na shower gel hey, on your own bedrooms. Anyway, twendeni pale, tuko pale jikoni guys.
Karibu Center. Okay.
Haya, lakini mwanaume msafi hivi yake.
Sijaweka vyombo hapa because vyombo mingi nimeweka hapa. Na niko peke yangu sasa, vyombo ni kazi gani?
Look at those glasses, guys. Glasses zimepangwa kupangwa.
Like that.
Yep.
So, hii ni mount hapa. This was mounted there and the microwave was mounted there.
Yes.
So it is just a matter of when I turn it on, it works.
Yes.
This one now is also at my fridge.
New fridge, Lady J.
So iko na 10 year warranty.
10 year. Na naona Malisafi alikuwa na muaddress.
Sawa.
Yes.
Ni yeye alikuwa anakuaddress.
Si nime
Ni yeye.
Yeah.
Huh? Na hivyo tu, so hivyo tuna balcony huku mwisho. Fungua fridge. Fridge haina vitu mingi for now.
We,
Iko tu na chakula.
hiyo ni matumbo. Hii ni matumbo, Lady Jacqueline.
Haina vitu mingi. Tunaenda shopping leo, tulete food. Food ya fridge. Sawa. Tulete hata kitu ya kunini. Kitu ya kufungua nini.
Jehovah Wanyonyi.
Mnanibo. Kaini hapo nyumbani tuende. Mnanibo. Time imeisha. Fungua nini? Fungua nini?
So hapo it was unnecessary because niliweza kurecord mpaka call yenye walikuwa wanaongea na Mbeba, alafu sauti ilikuwa inakaa ni kama sauti ya Kamba Princess. Sasa sijui kama watu wa comment section kwa hii recording sijui kama ni necessary, lakini ulikuwa unasikilia kwa umbali umbali, guys. Sasa sijui kama nilinini watu comment section wakasema, "Oh, Kamba Princess, Kamba Princess," we do not know, but tunaweza saidiana wambea wenza, tusikie sauti kidogo tu, ulikuwa unasikia kwa umbali hivi. Gift host, guys, kiwambea.
Guys, nitakuja kuoga. In case ukonipate hapo nje nikinuka jasho, nitakuja kuoga baadaye. Sawa sawa. Yawa. Baby? Hmm? Ah, ndio zinaenda. Yes, you have some type of rhetoric. I don't know. What the fuck is that? Oh, you met the president? Anasema aje? Ile? You really left? So you come in. Tutapanga kesho. No, maybe no, nobody's gonna know you're working with 2 million. Come on. What if I did? Not bad. Ah, okay. Sasa nataka niseme nini?
So guys, sijui kama hapo ni necessary ama Lady Jacqueline achukue mic. Wacheni umbea, guys. Hapo alikuwa anaongea na huo mpenzi wake, alikuwa anamwambia let me go to Quickmart so that tuweze kurestock our fridge, and we saw that Kolo alijitayarisha, alikuwa anasema mara aende Carrefour ama aende Quickmart Kangundo Road. Ilikuwa tu ni umbea, guys, na mpenzi wake, na ni kama mpenzi wake ako Kenya, so he was trying to prepare. If you know, you know. Alikuwa na try kuprepare nyumba kwa mpe, lakini Lady Jacqueline, baby mama mahali yuko ana breathe yake. Unajua tunafai tuangalie baby mama kama ana breathe yake. Baby mama wa Collins aki ule nani, sijui kalikuwa kanaitwa nani. Cause ni matata.
Hapo kame move on. Kako sawa. Unajua mpaka anafanya tap tap siku hizi.
Kanafanya tap tap, eh?
She's okay.
Oi Liz.
Ako sawa.
Anyway,
Yeah, Liz ako sawa.
watu wengi kwa comment section walikuwa wanasema ati hiyo sauti ni kama ni ya Kamba Princess.
Kamba Princess yuko Kenya lakini yuko. Nilimwona Diani, ukiangalia hata nimemwambia hapa amekuwa kwa live yetu. Nimemwambia I enjoy ni holiday yake. Lakini yeye alitravel na bwana. Alitravel na husband yake. So kwa hivyo si yeye. Alikuja na bwana yake.
Sijui kama ni yeye guys ama si yeye. Anyway, hiyo ndo ilifanya Malisafi akagombana Lady Jacqueline. Sina any other recording. Yeah.
Haya, na again wivu. Unajua when you look at that house, iko style ingine, iko level ingine pa. Umeona venye everything is just packed and clean. Everything is just perfect. Yeah. So obviously kuna venye hiyo hata itaumiza matumbo ya Malisafi. Kwa hivyo namuelewa. Guys, wachani niseme hivi. I know that you've been here all this time. Naomba tafadhali kama hujanifollow kama Lady J, watu almost 600, 590, mnipatie hiyo follow, nitashukuru sana. Akaunti yangu sijakuwa live vizuri tangu tarehe 23rd ya Oktoba. Yeah. Oh my God. Oh my God, Sunday narudi. Sunday narudi Diani wewe. Narudi Diani, nitakwambia. So tafadhali mnifollow, nitashukuru. Pau came akani support. Ona venye mmekuja watu wa Pau wote wamekuja hapa wamechill, wanangoja nini analysis ya Pau because they're addicted to that. So thank you so much for coming. Lakini mi naomba tena, tangu 23rd October watu wangu, sijakaa chini hivi nifanye live. Sijakaa chini hivi nifanye live. Kwa hivyo hii ni kama live yangu ya kwanza in almost 2 months. Yeah? So najijenga kutoka chini tena. Mnaelewa venye hii app in uanga. Waelewa? Saa zingine unaenda chini kiasi, so unajijenga tena. Ukipata mtu mzuri mwenye anakujali, mwenye anakusupport kama Pau amekuja amepanda, unaona sasa amenisupport. Nyinyi nyote mmekuja, watu wa Pau wote mmekuja. Kwa hivyo nashukuru sana, tafadhali and follow the host. Nitashukuru sana. And thank you. Be coming more, be coming more, nitashukuru. Thank you so much, Pau. Pau, unajua mimi nimemaliza. I just literally wanted us to talk about hiyo story ya Malisafi, alafu mimi nafunga tu live naenda zangu. Yeah. I just wanted to be a session.
I know hata mimi.
Yes. Yeah.
Hata mimi Lady Jacqueline, nilikuwa kwa Sudo and you know hii hapo vile inakuanga ukienda for a while, despite everything unapatanga watu wako wamehama, wengine wamekuja kwangu, wengine wameenda. And vile nilikuwa kwa Sudo nikasikia ukisema unataka kukuja so that uweze kufufua tena platform yako. You know very well hapa ni kama nyumbani, so I had to come with my real account na nikajifanya ni kama sikukuwa hapa and nikakurequest nikakuuliza if kama nipande nikusaidie with your analysis. And thank you very much for those people who have joined our live today. Allow me to drop. Leo sitaweza kufungua live because I have technical issues with my Wi-Fi and I want to change my nini wa Wi-Fi. So kuna mahali nitaenda. So msiponiona for 2 days guys, msipotee tafadhali. I'm still your analyzer and the best analyzer hapa kwa TikTok. Asanteni sana. Mkiniona hapa kwa Lady Jacqueline, pia hapa ni nyumbani. Lady Jacqueline, thank you for your platform. Allow me to drop. Stay blessed. Have a blessed day, Lady Jacqueline.
Thank you so much. Thank you so much, Pau. Thank you for helping me today. Thank you for supporting me. Watu wa Pau, asanteni kwa kuja. All those who have seen this live on the FYP wakaingia, Mungu wa bless, nashukuru sana. As again as I am requesting, mfollow host wadau. Najaribu kujirebuild tena. And I know that itakuwa sawa. Yeah, itakuwa sawa. And I'll be back on track and very, very soon mtaona kama I'm literally back where I was before. So Mungu awa bless sana. Thank you for coming, guys. Luos work hard. We are very hard workers. Wengine wetu, we know how hard Focusing on the women from Kikuyu land because those are the women I lived with for years, okay? I know that Kikuyu women work tirelessly hard, and that is the spirit that I love. That is the spirit that I adopted. Mimi landlady yangu huko Nakuru alikuwa msichana wa 27 years na zilikuwa nyumba za two bedroom, nyumba two beautiful beautiful houses, two bedroom, na alikuwa na hizo ploti around tatu. Ni mtu mwenye msichana mdogo alikuwa anapata hizi ma contract, matenda za serikali, anafanya kujenga, anapata tenda, anajenga kaploti, anapata tenda, and that is a spirit that I adopted kutoka kitambo. So guys, we Luo women also work hard. It's only that hapa TikTok wanga ni siasa, waelewa? So lazima pia upigwe, ucharazwe, utusiwe, udhalilishwe, all those things. But let no one lie to you that Luo women don't work hard. On this platform, this very platform, I know one Luo woman who has several apartments in Mombasa. I was busy na watoto when I went to Mombasa, but I really wanted to visit her apartments ili at least nione kazi yake, but I was just busy na watoto. Well, next time when I go back to Mombasa, I will visit some of her apartments. And ni msichana Mjaluo. So guys, let people be the way they wanna be. Another thing nasema tena narudia, let treat any message yenye utapata kule nje about the fact that all is vanity, treat it like content. Okay? Kuna watu wenye wataangalia their own lack of progress, waitumie kukurudisha nyuma wewe na kukuumiza roho, to kill your spirit of growth. You know, the only thing we have to do on this earth when we are still breathing is to grow. If you find someone telling you you should not grow, that you should go backwards, you should grow backwards, that is your enemy. Treat that person as an entertainer. That person does not care about your well-being. Hakuna kitu mzuri kama kuishi kwa boma yako. Okay? You are in your own home. Unaona mimi Lady J, I decided, oh, I need to have my own office. Nikasema nyumba yangu ni three bedroom. It doesn't have enough space. I cannot take one bedroom niweke ofisi. Unaona nilikuja nikajenga ofisi yangu. This is a new building yenye nilijenga tu hii mwaka, a few months ago. Nisema wacha nijenge ofisi, nijenge nyumba ingine ya wageni. So nyumba next door ni ya wageni na hii ni ofisi. Waelewa? Nikajenga na choo na shower vizuri. That is the freedom you have when you have your own property. You're not renting from somebody. You understand? So let nobody lie to you ya kwamba development ni kitu mbaya. Ya kwamba oh, tunaenda kufa sisi wote. Jamani, hata even poor people wanaenda kufa. Yeah, whether uwe na pesa ama una pesa, kila mtu atakufa. Kwa hivyo asikudanganya kwamba yeye anapenda Mungu kukushinda na saa hizo ananunua nini, nguo ya pesa yake anapata na ananunua nao nguo tudogo tudogo, tutumbo kati tudogo tudogo, ili aonyeshe tumbo. Anaonyesha tumbo, bel imefunguka, bel iko wide open, lakini huyo ndio mtu anaenda heaven kukutana na Mungu. Guys, msibebwe ufala, msibebwe ujinga, msibebwe upuzi, msiuziwe woga. And let nobody sell you their own underdevelopment as the gospel truth. Let no one sell that to you. You will know them by their behavior. The Bible says, utawajua na tabia zao. If it does not look like tabia yenye inaenda mbinguni, it is not going anywhere. Inabaki tu hapa hapa sisi in this same hell penye tuko. Itabaki tu hapa na sisi. Mnanielewa vizuri? Focus on your own personal growth. Have what you call a growth mindset. Yenye hata saa zile uko chini, you are not growing, but your mindset ni bado ile ya growth. All the things you'll be thinking about ni zile vitu za growth. You'll be thinking about Big Dollar, welcome darling. You'll be thinking about how by this age you want to have this. By this age you want to have this. You want to stop working by this age. You want to retire. You want to be earning your own money from your own investments by this age. That is a growth mindset.
Mnanielewa? Hiyo ni growth mindset. Mtu asikudanganye hii TikTok. Sawa sawa, mtu asiwadanganye. Na nilisema last time, watu wengine hapa kwa platform wana deal na laana za ukoo. Laana za ukoo. Mtu babake alikufa kwa boma yao penye alizaliwa. Hakujenga hata boma yake. Alikufa Egunda. Gunda. Kando ya nyumba ya mamake. Mnanielewa vizuri? Those are people who are stunted. They are stunted. Societally, clan. Wako na zile laana za clan. Na hao ndio watu mnawaweka wanawafunza vitu hapa. There is something actually, there's a message yenye babangu alikuwa anatufundisha kitambo. Niliwaambia juu ya babangu, those who are here before. My father started as a fisherman. My father never went to school at all. Hakuenda shule. Alikuwanga mvuvi, fisherman. Babangu alipata mwanamke mwenye ako na hela. That was my mother. She came from a rich family. My mother was born in Nairobi, Pumwani Hospital. Okay? Babake alikuwa na mali. Hata nini, tuko bado na manyumba huko Nairobi za my grandfather. Okay? Sasa huyu msichana mwenye ako na hela alileta hii pesa yake kidogo, wakaanza kujijenga nayo, wakaanza na kujenga manini hizi maboats, wakaendelea, wananunua maploti, wanajenga maploti hivi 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 hivi, waelewa? Mpaka my father understood business. My father was a very good businessman, very very good. Every Friday alikuwa anaenda Kisumu na briefcase imejaa pesa every single Friday. Nikiwa mtoto na muwatch hivi. Mind you, he never went to school. He came from a very poor background. Poor, poor, poor. Walikuwa poverty ile yenye unaangalia unaona the only next step ni kifo. Walikuwa very very poor. You know? But alikuwa na hiyo, he managed to see what life can be when you focus on business. You know? Ilifika time yenye sisi omena yote ilikuwa inatoka kwa hizo mashows shores around my home, zilikuwa zinakuja kwetu. All the omena ilikuwa inatoka kwa lake, ilikuwa inaenda kwetu. Boma yetu ilikuwa inanuka omena every single day, kwa sababu babangu sasa ilifika sasa amefanya business for so long, ameanza sasa ku export omena. Mtu hakuenda shule, ana export omena huko China. Mtu hakuenda hata hakujua hata kuandika jina yake. Mamangu ndiye alimfundisha kuandika jina yake. Mnanielewa? That is growth mindset. That is business. Jamani, kuweni na hiyo growth mindset. Mtu asiwadanganye hii TikTok ya kwamba this is the way to go. This my way is the way to go. Kama huyu mtu anasema kila mtu afanye venye anataka, kwa nini ana insist ya kwamba njia yake ndio the right one? Why are you insisting? Na saa hizo una insist your way is the right way when everything that Lady J is doing you're trying to do. Kitambo ulikuwa unasema Kenya iko na vumbi, Kenya iko na shida, vumbi, bla bla bla, huwezi ishi Kenya. We ni wa Europe. Saa hizi Lady J anaishi Kenya, unatamani kuhamia Kenya. Listen to what people do, not what they say. Watch what they do. Growth mindset, period. Malisafi utatukoma kama Wajaluo, utatukoma sana. Okay? Ulitu address usiku mzima ukiwa unasema uko embarrassed na Wajaluo. Malisafi, kama we ni poor, kaa kwa poverty yako polepole. Sisi ni matajiri hapa Luoland and we work hard. Okay? We work very hard. Mimi saizi nimekaa kwa boma yangu hapa penye silipi rent. Huku nitaja, ulitaja Anabenta, ukitaja MC Chris, meaning you have an agenda. Unataja Wakikuyu, hutataja Wajaluo, unataja Wakikuyu. Guys, Malisafi ameingia hapa. Unataja Wakikuyu kwa sababu uko na agenda. Agenda yako ni kudhalilisha Wajaluo. And that is wrong. Hiyo ni wivu. Hiyo ni wivu. Wewe, ile nyumba yangu iko kwa nini? Ile nyumba yangu yenye iko kwa shamba yangu. Shamba yangu eka 200. Malisafi. Umeona mwanamke Mgani in their 40s? I'm in my 40s. Utafungua live utasema mimi ni 71 years old. Kwa sababu inakusaidia kunidhalilisha na kunisha na kuniita shosho, inakusaidia wewe. Sasa umeona mwalimu, mimi wanga nasimama kwa shamba yangu mpaka nashtuka. Just how big, how much land mimi kama Lady J I have. Nashtuka, wanga inanishtua. Wanga inanishtua when I think about how vast that space is. Lakini wewe uko hapo utasimama kwa podium utasema Lady Jacqueline anaishi amejenga nyumba juu ya milima, nyumba inakaa kama kanisa. Saizo wewe Malisafi, James, nice to see you darling. Hata choo hujajenga kwenyu. Saizo hata choo hujajenga kwenyu. Kwenyu hakuna choo. Tumeona mabati. Mabati yenye wamechukua mabati pieces ya red, ya blue, ya nini wakaweka together wakajenga nayo choo. And then you are here addressing us? Unatuaddress kama nani? Saizi nimeonyesha watu wa TikTok, nimesimamisha lori hapa nje 7.5 million, lori yangu kwa nyumba yangu yenye is over 10 million. Nimesimamisha lori ya 7.5 million hapo nje. Hutawahi nitaja. Kwa nini? Uko na agenda. Unataka Wajaluo waonekane ni kama ni watu wenye hohehahe, hawana mbele wala nyuma. We na D minus yako unataka uonekane ya kwamba umetushinda. Umetushinda wapi? Malisafi. Mimi hata kufundisha watoto wa D minus ilikuwanga inanishinda. Mimi napendaga watoto wanashika. Remember I'm a teacher by profession. I taught for over 20 years. Napenda watoto wanashika. Sasa wewe mtu wa D minus unakuja hapa unaniangalia kama mjinga. A non-starter. Kwa sababu umefungua saloon. Ofuoka chieth lovi lovi, ofuoka piere. Umefungua saloon. Sasa unatumia saloon, we lazima uende ufanye hivi. Ha? Unatengeneza makucha. Lazima ufanye hivi ndio upate pesa. Umefungua saloon, ati uko na employees. Do you know how many people we employ? Someone like me, unajua niko na wafanyikazi wangapi? Malisafi, wacha wivu. Najua kenye kilikuumiza jana, tumeshasema ya kwamba ni hiyo progress ya Kolo ndio ilikuumiza sana, ikafanya ukaaddress Wajaluo. Ndio tunasema tena na tunarudia, Malisafi, wivu ni kitu mbaya. Wivu ni kitu mbaya sana sana. Acha wivu. Acha mtu mwenye atapata kitu yake atapata yake. Kolo akiwa amepata mumama na msupport. That is Kolo's luck, not yours. Wewe, your luck ni hiyo tu ya saloon. Hiyo ya saloon, hiyo ndio luck yako. Unakaa tu na hiyo luck yako, sisi tunakaa na yetu. Ufai kutujudge. Oh, ati ni nini nini nini, si wageni wetu. Yes, utaangalia hata Cindy Baby uliko host na yeye. Cindy Baby, you know very well Cindy Baby has done very well for herself. Ako na wivu mbaya sana. Ufuo kaduong lovi. Donna ako na wivu sana. Aliko host Cindy Baby. Na anajua very well this kid is an overachiever. Cindy Baby is an overachiever. Overachiever by all standards. Imagine mtu mwenye hakuenda sekondari akashika mimba na mwalimu wake akiwa class 8. Now that girl comes around, works so hard na hiyo mia mia, kunyonga mia mia, and builds her mother a house worth over 1.2 million. Jamani, success basi ni nini kama sio hiyo? Basi success ni nini? Kwa sababu mimi hata kama mimi ni the mother of Cindy, huyo ni msichana wangu mwenye mano thuon migogo, mano migogo kapiny Luo, kapiny Luo to mano migogo mipako, migogo miloso ne nyaka wer. That is a girl and a half.
I'm trying to say that that girl in Luo village, in a Luo homestead, huyu ni msichana mwenye amekuja, akikuja home ndio huyu anaingia na hiyo gari yake, na gari yake pia anaendesha gari ile cool. Cindy Baby anaendesha gari cool at 27 years old. Yaani hiyo gari yake inaonwa tu na huko mbali, already watu wameshaanza kupanic. Oh, kuku gani inakufa? Mnanielewa? That is how we do it this size. Yeah? Mtu ameshatafuta kiti, o anakaa nje ama anakaa ndani, kidogo kidogo ashaingizwa ndani ya nyumba, mama ashaomba, lazima aombewe kwa sababu huyo ndio taa. That is the light of the home. Normally such girls, they are treated like egg. Wanatreatiwa with a lot of respect. Cindy Baby, kwao utapata na anaheshimiwa sana. Yami, nice to see you, darling. Kwao utapata hata though of course ni kunyonga mia mia, rudi kwao ushago kwa nyumba ya mamake, utapata anaheshimiwa kwa sababu she is the light of that home. She is the light. Alileta taa. Kanairo, nice to see you. Aleta taa kwa boma yao. Kwa sababu yake mamake anaweza lala kwa kitanda yenye mattress iko sawa, kitanda ni safi bila bed bugs, nyumba kuna TV, kuna ka fridge, viti zimezunguka all around the house, kuna mpaka dining table. So those things Malisafi will not acknowledge. And girls from Luo land, they do exceptionally well in these homes. Malisafi hata taja hizo, hata taja boma zetu, most of them are being supported by girls. But because hataki ku acknowledge ya kwamba wasichana Wajaluo wanafanya bidii, atacharaza wasichana Wajaluo akiwa anataja kina Anabenta. Anabenta mwenyewe hajamwambia kwamba anajenga. Anabenta has never shown Malisafi nyumba ya kwamba yes najenga, lakini kwa sababu anataka kutucharaza, atakuja TikTok aseme ya kwamba Anabenta karibu anamaliza nyumba. We know that Sherry Gabriela karibu anamaliza nyumba, nyumba ya mamake anajenga. At least that one we can confirm it is true, anajenga nyumba. But why is our progress, our success being belittled? Na za Wasapere zinaelevetiwa na kijana Mjaluo kichwa pomblo? Kichwa imejaa ondoyo, kichwa ya Malisafi imejaa ondoyo. Sasa anafungua tu hiyo podium yake, hiyo wivu yake inamudrive, anasema venye anataka bila kufikiria ya kwamba hii kitu nasema pengine hata sio kweli. James Malichietha. Kichwa imejaa ondoyo. And he said kama anasema tu hata kama si kweli. And our Luo women are doing so well. Maybe I look at these women, some of these women in this town, this, I mean Kisumu, the center of Luo land. I look at some of these women in this city, nashtuka. People work hard here. Hapa ni kama tu Nyeri. No difference. Women are working hard here. Mwanamke anaenda huko China, analeta stock ya duka hata 10. Ameenda tu anauliza unapata hizi vitu wapi? Ati mimi huenda China. Ulijuaje njia ya kwenda China? Mimi hata ndege ya kwenda China hata sijui ni gani. Hata ndege ya kwenda China sijui ni gani. Lakini yeye ako tu hapa Kisumu. Hajaienda Amerika kama mimi Lady J nimeenda Amerika, nimeenda Canada, nimeenda kila place. Lakini anajua ndege ya kwenda China mpaka anunue stock. Hata anasema hii stock yangu itanipatia times 3. Nashangaa, ha? Ati profit 300%. Yes, hii stock yangu inanipatia 300% profit. Wanawake wamejipanga hapa nje bwana. Malisafi kama uko kwa nini? Uko hapo kwa hiyo kona yako hapo Lang'ata kwa Servants Quarter, unadhani kila mwanamke anapika chips hapa nje? Kuja hapa Kisumu uone what is going on. Asiongee na tuliona kwao vile situation ni mbaya. Yes, yami mami.
Kwa kina Malisafi hata choo hakuna. Choo tu hii, choo tu ya kukaa chini ama kwenda kusquat. Hakuna. Ha? Mamake alichoka na kunini kukunia kwa kichaka, ikabidi mamake akachukua mabati mabati akaweka pamoja tep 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 apate place pa kunini kwenda. Malisafi ndio ilifaa tumfanyie ile mchango tulifanyia JB ajengewe choo. So address us again, Omera. Don't address us. The only women you can address on this platform. Ah, thank you. Thank you, Lovey. The only women you should address on this platform are the ones who got the chance. They were given the money, real, real money on this platform, and they did nothing with it. Huyo hata ukimcharaza from morning to evening, we will say yes, we will co-sign yes, yes, yes. Alipata nini? Alipata this amount kwa hii platform, milioni 30, milioni 50, na hakufanya nayo chochote. Huyo ukiwa unamcharaza tutakusupport, but don't blanket charaza all of us when some of us we've built even mega structures. Nilisema hapa kwa hii live, ukiangalia ile shule yetu ya Ndhiwa, that is what you call a mega structure. Mwanamke mwenye ameshajenga mega structure na pesa zake, lazima umheshimu bwana, lazima umheshimu. Relax, utafika, lakini podi ibo chopo tokma. Relax. Jans, really nice to see Jans in the comments. Really nice. So guys, I'm done. I'm done with this. Thank you so much for supporting me, guys. I'm trying so much to build my platform back. And lots of love, darling. Lots of love. Really nice to see you. Building my platform back. I can see my people are here. My family, kina Jans wako hapa, kina Malkia, kina Yamimami wako hapa. So meaning my family is still here with me. Bado mnanipenda, bado mko na mimi. Nataka kujibuild pole pole. Naomba tafadhali mnisaidie kujibuild back mpaka ni gain ile momentum yangu ya Lady J. Wadau, I've not been in the whatever. I've not been doing lives vizuri for the past 2 months. Live mzuri nilipata fanya ya mwisho ilikuwa 23rd of October. Hiyo ndio ya mwisho live mzuri. So from 23rd of October mpaka leo ndio narudi. Nimekuwa nikifanya live zingine whatever whatever. I've not really sat properly on the camera and done a live in a very long time. Kwa sababu tulitoka 23rd, nilitoka nikienda huko Ushago, huko Ndhiwa. Nikakaa mpaka tarehe 10 December, nikapanda October, sorry, November, sa tarehe 10 November nikapanda ndege nikaenda ng'ambo London. Nikakaa London mpaka tarehe 1 Disemba, nikarudi nikaenda Mombasa. Mombasa nikatoka tarehe 15, 14 nafikiri tulitoka Mombasa, no, 13. So ndio tukafika nini Kisumu tarehe 14 nafikiri, ya tarehe 14 tukafika Kisumu. So I've been away for so long. Naomba tafadhali mni support. I cannot do it without your support. Friday Lee! Jesus! Thank you so much. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. So I'm gonna come back and build us kidogo kidogo. There's something we have done. We are trying so much to organize our people as well. Yeah, sitasema everything hapa, but we are trying to organize our people as well tujue how we can build also our tap tap back, where it should be. So hiyo nitawa update pole pole wadau. Lakini Jans, uzuri ya UK kuna Amazon. Thank you so much, Friday Lee. Lee. Thank you so much. Thank you sana. Thank you. Awache, atuache kabisa. Yeah. Yeah, so Jans, I was telling you, at least in the UK, I was able to buy some equipment. So I've got some really nice equipment for live streaming. But I have to get someone to set it up for me because mimi sijui jinsi ya kutumia hizi vitu. So once it is set up nicely, then I will come streaming. I really want to make my streams more exciting, and I look forward to it. So thank you so much, guys.
Thank you, Jans. Thank you. Anawapenda wadau. Malkia, tufunge live mami. Tumemaliza, sivyo?
Yes, hi Queen.
Hi darling.
Uko poa? Na kuona uko salama kabisa.
Niko poa. Niko poa.
Umerudi?
Ah, tumerudi. Tuko sawa. Umeona venye nani Pau ametusaidia?
Yeah, nimeona. That's good.
She's really helped us. I'm so grateful. Yeah. So tutabuild tu hivyo Malkia, pole pole.
Sawa sawa.
We'll build pole pole. Eventually Mungu ataturudisha penye inafaa tuwe. Yeah. It's just hard work. Consistency, you know?
Yeah.
Yeah. Yeah.
Okay, so utarudi live baadaye?
Eh, lazima nitarudi. We are back now. We have to put in the effort.
Mm.
Lazima tufanye bidii sasa. Yeah. Lakini nitaongelesha kule nyuma ya tent pia, sawa?
Sawa sawa.
Yeah, nitaongelesha kule nyuma ya tent.
Okay, Queen.
Aya. Aya, bye bye guys. Thank you so much everybody. Gifters, God bless you. My power tappers, Mungu awa bless. Wenye wamenifollow, Mungu awa bless sana. Wenye wamekuja kunisupport, Paulina Pau, may God enrich your life, expand your territories. May you keep shining. Our favorite analyzer on TikTok, number one analyzer, Kenyan TikTok. Keep growing, Mama. We love you so much. Thank you for supporting your mom, your TikTok mom. Thank you for coming home to support us. Mungu akubless sana. Guys, thank you all for coming here and supporting me. Mungu awabless. Mrudi na mrudi na mrudi. Thank you guys so much. Anita ndio naona unaingia tunafunga.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.